Penzi la Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuhura linazidi kupamba moto, na hii inasababishwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz kuweza kumpa kila kitu anachokitaka bibie Zuhura. Sasa wakiwa pamoja nchini huko South Africa, tumeweza kuona hawa watu wawili wakiwa wana furaha sana, jambo ambalo watu wengi hawakuweza kulitegemea. Tuliweza kumuona bwana mkubwa Diamond Platnumz akiwa amemfuata bwana mkubwa bibie Zuhura airport na kumwambia kuwa kiukweli alimisi sana, na kubwa zaidi ambalo bwana mkubwa Diamond Platnumz alitaka kufahamu kuhusiana na watoto huko alikotoka, na kukumbusha kuwa Nillan pamoja na Tiffah wameweza kurejea nchini Tanzania. Sasa baada ya kuweza kupatiwa taarifa kuwa watoto wanaendelea vizuri, basi bwana mkubwa Diamond Platnumz alichoweza kukifanya ni kuweza kumchukua bibie ambaye ni Zuchu na kuweza kumpeleka sehemu husika kwa ajili ya kuweza kulala pamoja. Sasa kubwa zaidi tuliweza kuona bibie Zuhura aliweza kufunguka mambo mengi sana kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ameweza kumwambia kuwa wewe ni mwanaume wa kipekee sana, unaonesha mapenzi ya dhati kwangu, lakini na mimi pia ninakuahidi nitakuonesha mapenzi ya dhati kutoka kwangu. Kiukweli navutiwa sana na hili penzi letu, kiukweli hata kitu kikubwa ambacho ulichoweza kunifanyia sitaki ukiongelea sana, lakini kiukweli umeweza kunivutia sana. E bwana, ni kitu gani ambacho ulichoweza kumfanyia bwana mkubwa Diamond Platnumz Zuchu? Ni baada ya kuweza kumpokea airport na kuweza kumpelekea zawadi ya vipochi na vicheni cheni. Kwa hiyo bibi Zuhura ameweza kufurahishwa sana na kile kitendo ambacho alichoweza kumfanyia bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini hawa watu wawili wameonyesha wana furaha kubwa sana katika hili penzi lao, na furaha inazidi kuongezeka baada ya Mama Dangote kuweza kufungua moyo wake na kuweza kulibariki hili penzi la bwana mkubwa Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuhura. Bwana, nakukumbusha kwamba hawa watu wawili wapo huko kwa ajili ya kazi maalum. Kama tunavyojua shughuli zao za kimuziki, lazima waweze kuhangaika kwa ajili ya kupata chochote kitu bwana. Penzi hili limeweza kupamba moto na wengi wanatamani sana kuweza kuwa na penzi kama hili. Sasa tuliweza kuona bibie Zuhura akiwa anamuonesha mahaba mazito bwana mkubwa Diamond Platnumz akiwa airport wakati wa kuondoka, pia wakati wa kurudi hivyo hivyo aliweza kumuonesha, lakini safari hii ikasema we sikubali, wacha nimfuate bwana mkubwa Diamond Platnumz huko huko aliko, siwezi kukubali. Na kukumbusha kuwa bibie Esma aliweza kumwambia Zuhura kuwa popote pale anapoenda Diamond Platnumz, basi na wewe unatakiwa kuongozana naye, huenda na yeye ndo anaweza kufanya hicho ambacho alichoweza kuambiwa na wifi yake ambaye ni Esma Platnumz. Bwana, ni kusitu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi ni kusitu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, huacha nikutakia siku njema na kazi njema. Tukutane next time, bye bye.